الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين صلاة دائمة إلى يوم الدين. Tunaendelea kidogo na sehemu ya darasa yetu ya jana. Jana tuligusia kuhusiana na kadhia ya iftira, uzushi na uongo aliyozushiwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Maadui wa ahli sunnati wal jamaa kama ilivyokuwa kawaida yao tangu hapo zamani, na uadui wao hata kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika maadui yao, uadui wao dhidi ya mitume wengine wa Allah, kadhalika uadui wao dhidi ya watu wema. Watu wa batili siku zote wao huwazulia uongo watu ili waweze kufikia katika malengo yao, lakini siku zote umekuwa uongo ukiwagharimu baada ya kusadikiwa kwa muda fulani, kisha ule ukweli unapokuja uongo unaondoka na wao wanafedheheka, ima katika uhai wao au hata baada ya kufa kwao. Inabainika kwamba fulani amesema uongo, kwa inakuwa ni fadhiha kwake yeye. Na hili linafahamika. Na masala ya kuzuliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hayakuanza jana na juzi, ni mambo yametokea kitambo, kama walivyozuliwa wengine katika watu wema, kina Ibn Batuta Rahal maarufu, msafiri maarufu, walikuwa wakisafiri katika miji mbalimbali. Ameandika kwenye kitabu chake Ajaibul Amsar, ambayo maarufu kwa jina la Rihlatu Ibn Batuta. Ndani yake kuna maneno mengi ya kumzulia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Miongoni mwa hayo ni kudai kwamba Sheikh siku moja akiwa katika msikiti mkuu wa Dimashq alimuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yuko juu ya mimbar anawasimulia watu, kisha akaelezea masala ya nuzulu Rabb tabaraka wa taala kama ilivyokuja katika hadithi ya sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, unasemaje? Je, yani alipozungumza masala ya kuteremka Allah katika uwingu wa dunia au mbingu iliyo karibu na dunia, Sheikhul Islam alipoulizwa akaulizwa na kaifia kwamba ashukaje.
Huyo Mungu wako. Akaanza kuteremka kutoka kwenye vidato vya mimbari, akateremka kwenye ngazi ya mimbari ile hatua tap tap, kisha huko anasema yanzilu kanuzuli hadha, huyo Mungu huyo anapotaka kushuka kutoka kwenye arshi yake anateremka kama hivi ninavyoteremka. Maneno haya Ibn Batuta na kitendo hiki anakinasibisha kwa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa huwa kadhib, ni kadhib kwa yale yanayofahamika kwa Ibn Taymiyyah katika fatawa zake na vitabu vyake mbalimbali kupinga masala ya takyif katika sifati, kwa sababu hilo halina nafasi kwa mtu kuelezea ile namna ya sifa namna ilivyo, kwa sababu alkayfu majhul, alkayfu majhul. Hivi ndivyo anavyoeleza Sheikh al-Islam katika Wasitiya, Tadmuriya, Alhamawiya Al-Kubra, katika fatawa zake na sehemu mbalimbali anaeleza hivyo, rasaili mbalimbali kwamba haifai. Bayanu Talbis al-Jahmiya, kitabu at-Tis'iniya na vinginevyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ukitaka kujua uongo wa mwongo, basi pia katika namna ya kufahamu waongo hukamatwa kwa tarehe. Mtaulizwa kwani ilikuwa lini hiyo? Sasa baada ya kufuatiliwa ikafahamika kwamba wakati huyo Ibn Batuta alipoingia katika mji wa Dimashq, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah siku nyingi yuko jela, na alipofungwa jela hakuwahi kutoka tena mpaka akafa kwa kipindi hicho. Yani Sheikhul Islam ametoka jela, jeneza ndio limetolewa jela, watu wanakwenda kuzika. Kwa tarehe aliyoitaja tayari Sheikhul Islam siku nyingi amehukumiwa, yuko gereza, yuko magerezani, kwa magereza kwa amefungwa. Kuna wengine wanasema namna alivyokuwa mkorofi mpaka amefungwa, waona kama vile swala la kufungwa kwamba yoyote yule akiwa amefungwa basi kashikwa na bangi au kashikwa na madawa ya kulevya au kaua mtu bila sababu inayokubalika kisheria, au uona kwamba basi itakuwa ni mtu dhalim mujrim. Kusema hivi utawatukana hata manabii wa Allah tabaraka wa taala. Ukisema hivyo utawatukana salihin min ibadillah, aima katika dini. Lazima tutazame zile sababu za watu kufungwa ni zipi. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakukutana na huyo Ibn Batuta, au Ibn Batuta kwa ufupi hakumuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hii kamzulia uongo kama alivyozuliwa uongo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini Al-Haddad na wengineo, wakizua kwamba wengine wafika kusema kwamba mimi nadhani yule Muhammad bin Abdul Wahhab ameficha kwenye nafsi yake madai ya utume. Tayib, amuttali'un ala al-ghaib ant ta'lamu ma fi suduri an-nas, unajua ghaib, unajua yaliyomo katika vifua vya watu, lakini ni ile kupenda kuzuazua, kuwazulia watu ili watu wafikie kwenye malengo yao. Lakini sasa mambo yanakwenda, inafika wakati katika sunnatullah, sera na utaratibu wa Allah tabaraka wa taala katika huu ulimwengu, siku zote mtu dhalim, mtu kadhab lazima atafichuliwa, haki itamfichua. Bal naqdhifu alhaq ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo, haki inatupwa kwenye batil, alafu haki Changua ile batil, mara batil ni yenye kutoweka. Kwa hiyo kitendo kilichofanywa na Sayyid, tumuita Sayyid kama wenyewe wanavyomuita Sayyid Muhammad ibn Sharif Said Al-Bid, ghafara Allahu lahu wa lijamii almuslimin amwat almuslimin wa rahmatullahi alayhi. Bwana huyu kutokana na nafasi aliyokuwa nayo kwa watu wake ni mtu anaaminika sana kwao, na ukitazama hoja nyingi na kauli nyingi zinazotolewa humu mwetu zachukuliwa kutoka kwake katika mambo haya utetezi wa bid'a, au huchukuliwa kutoka kwa Saggaf au kutoka kwa Al-Jufri au huchukuliwa kutoka kwenye Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya au kutoka kwa Alawi al-Maliki na wengineo. Lakini hasa humu kauli zake zimekuwa ni nyingi na mashambulizi yake dhidi yanayoita mawahabi ni makubwa sana. Ukisikiza darasa zake, kifuatilia mihadhara yake na rihilati zake anazosafiri, hatafika mahali akizungumza ila atawazungumza ahlu sunnah wal jamaa kwa izdira, kwa kuwadharau, na mara nyingine akiwazulia uongo na talbisati nyingi. Sasa imefikia wakati sasa pia amemzulia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na kuna mengi. Kwa hiyo katika kipindi hiki kwa munasaba huu tumeona kwamba jambo hili tulibainishe, tuliweke wazi. Kukaa kimya si sahihi. Kaifa naskut wa ahlul batil yatakallamun, tutanyamaza vipi na watu wa batil wanazungumza? Kwa hiyo twasema ili mchango wetu na sisi ufike, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala tupe tawfik, tupe sadad, na ajalie haya kuwa ni katika mizani ya hasanati zetu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na ili vile vile dhimma ituondokee baada ya mtu kusoma masala na kusikia masala ukayangalia ukaona ile sawabu, kisha kwa kuogopa watu tu kwamba watu watasemaje, kwa sababu bwana fulani ni bwana mkubwa sana, kwa hiyo nikisema watu watanifikiriaje, ukaamua kukaa kimya. Utajibu nini utakapoulizwa kwa nini wewe hukubainisha haki? Kwa nini lile la haki wewe hukulisema na ulilijua? Kwa kuogopea hilo, bila ya kuogopa watu na shari zao, na Allah tabaraka wa taala atutukinge na shari zao na uovu wao na vitimbi vyao. ونسأل الله تعالى أن يجعل كيدهم في نحورهم. Kwa kulichunga hilo ni lazima tuzungumze, walau kariha alkarihun, hata kama watachukia wenye kuchukia. Kwa hiyo yale maneno tulitangulia kusema jana kwamba eti Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba kutokucheza kwenye maulidi, kutulizana tu kwa sababu ya ususuavu na kujitenga ni jambo lisilokubalika, halina kheri ndani yake. Kwamba Sheikhul Islam anazungumzia suala la maulidi, kutokucheza kwenye maulidi, huu ni uongo kama tulivyobainisha jana. Bali ambalo tunatilia mkazo zaidi kwa msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kwamba jambo hilo kulifanya ni jambo la haramu. Huu ndio msimamo wake na ndio msimamo wa wengi katika wanawachuoni. Sasa leo, pamoja na kauli ya jana niliyosoma kwenye tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, namna anavyoelezea akinukuu kutoka kwa al-Imam at-Tursusi au at-Turtusi, Alivyokuwa akielezea kinukuu kutoka kwake kuhusiana na kadhia ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakasoma Qur'ani. Sasa sura kama hii labda nyinyi muitafakari nyinyi wenyewe, hawa watu wanaofanya mambo haya ni watu wa aina gani? Watu wamekusanyika mahali pamoja wakafungua hafla yao kwa kusoma Qur'ani. Mmoja katika wao akafungua hadhara kwa kusoma Qur'ani. Baada ya kusoma Qur'ani, kisha watu wakaanza kuimba. Mwimbo ule unaoimbwa, zile kasida zinaambatana na adufuf, zinapigwa dufu, watu wanaimba na dufu zikiunguruma, kwa maana mdundo unaendana sambamba na naghmati na nyimbo zinavyokwenda. Kila mwimbo unakuwa una mdundo wake ili iendane. Kisha pia vile vile mara nyingine pia wanapiga na firimbi, nai annai inapulizwa pale, na ile firimbi mpigaji kwa umahiri wake alionao anafuatishia kama nyimbo ilivyo. Kwanza ataremba remba pale, ataghani kama vile inavyofahamika katika miziki kama ya tarabu na mambo mengine watu wanaofanya, inapigwa ile sasa, tupige piano au ud, pigwa ud ile inaambatana na zile naghamati na ile mziki wenyewe ulivyo. Ala kulli hali, baada ya kupigwa hivyo, alafu kutokana na mtumbuizo ule watu hucheza sasa. Sasa hapa Said Muhammad anasema, Sheikhul Islam anasema mdundo ukishalia marufuku kutulia, lazima ucheze. Ndio watu kaamishwa, haya amka goti piga. Watu usimama wakaanza kucheza. Maana waambiwa famadhmumun la khaira fihi. Ibn Taymiyyah asema hivyo, fa asfa sukunu qaswatan wa jafaa fahadha madhmumun la khaira fihi. Wewe utafanyaje wewe? Itabidi wewe ucheze sasa. Na watu sio kwamba hujichezea tu, kama kila mmoja uchezea kivyake, kama walevi kwenye bolingo, kila mmoja acheza anavyojua yeye. Tayari washafundishwa namna ya kucheza, kwa maana kuna vyuo maalum vya kuwafundisha watu kucheza. Huko katika madaris watu na sasa, mkifika hapa mtacheza hivi. Tunaocheza kama vile umetoka kwenye chuo cha sanaa huko Kaole. Madaris hizo ni madaris zinawafundisha watu namna ya kucheza, kucheza kwa kukaa na kucheza kwa kusimama. Lakini kwa nini wanacheza? Kwa sababu wanawasikia watu kama hawa wakizungumza kwamba hii ndio sawa, na kutokufanya hivyo qaswatan wa jafaa madhmumun la khaira fihi. Sasa ukishasikia maneno kama hayo wanawachuoni wakubwa wakubwa, Sheikh akuletea alafu hicho kitabu wewe wala una haja nacho. Ibn Taymiyyah akasema, wala wewe hutaki kusikilia kutazama tena, akasema kweli au hajasema? Sheikh kanena, Sheikh kashanena, basi خلاص hiyo kweli. Kama Ibn Taymiyyah akasema kesho wapita waimba, Ibn Taymiyyah akasema, alafu ile ile Ibn Taymiyyah akasema uipige ngoma. Sasa uliangalia kasema kasemaje wapi? Sasa watu hawataki kuimba, hawataki kuangalia. Siku moja niliwahi kusema hapa na leo nasema tena, kulitokea mzozo hapa Tanga. Kuna kijiji kimoja chaitwa Mtimbwani, hii njia ya kwenda Horohoro kama unakwenda Mombasa. Palitokea mzozo kuhusiana na masala ya swala ya Ijumaa baina ya madrasa mbili kubwa hapa Tanga. Wakati madrasa moja imeamua kuanzisha swala ya Ijumaa kwenye kijiji kile, Tayari pana Ijumaa pale. Ijumaa ilikuwa ikiongozwa na watu wa Ma'a wal Islam. Sasa imekwenda watu wa Madrasa Shamsia wakaamua kuanzisha Ijumaa yao. Kama sijasahau itakuwa ndio hivyo, pakatokea mzozo pale. Wale watu wa Ma'a wal Islam wanasema haifai kuanzisha Ijumaa ya pili katika kijiji kimoja au katika mji mmoja kwa mujibu wa madhehebu ya Shafi'i, na kama itaanzishwa basi ile itakayotangulia ndio itakayosihi na itakayokuja baadaye itakuwa hiyo ni batil. Basi pakapita maneno mengi, watu wakakashifiana, watu wakavutana kama ilivyokuwa kaida kwa upande wao. Huu ususuavu na maneno makali, msije mkaona kwamba ni katika kwamba wanapowazungumzia tu ahli sunna hawa wanaoita mawahabi, la, hata wao wenyewe wanapokuwa wanazungumza kauli zao zinakuwa kali sana baina yao na kufanya na tajhil kwamba huyu ni mjinga, hajui kitu, shekhe fulani huyu hajui kabisa, hana elimu. Sasa wale walipoambiwa hivyo kwamba hili jambo halifai, wale Shamsia wakaja na hoja, wakasema hili lafaa. Al-Imam al-Bajuri katika hashia asema yafaa, na ndio madhehebu yapo. Ukirejea kwenye vitabu vikubwa vikubwa hivyo, ukisogea tena utakuta hilo jambo kwamba yafaa, ikihitajika kufanyika hivyo yafaa, tena bila ya dharura. Sasa wale wengine sikio wakaamua wakafanya hafla kubwa, wakatunga nyimbo zao. Sasa watu wakawa wanacheza, sasa pigwa mdundo, watu wacheza. Katika maneno walikuwa wakiimba waimba, hatumtaki Bajura, huyo Bajuri ule mtaja huyo, sisi hatumtaki. Watu wapigwe, watu wacheze, watu waruka wacheze, wengine mpaka wapiga magoti pale kwamba hatumtaki Bajura. Sasa hebu niambie, watu wao utawafanyaje? Tayari wewe mtu anambia jambo la kielimu, bwana kuna hili, yeye aona basi nitakukomesha, atengeneza nyimbo, alafu sasa atafuta siku munasaba, adunda mdundo, alafu ile nyimbo aimba acheza. Hapa inawezekana tena? Na hata watu wa siasa pia wafanye hivyo. Hatujai kulisikia katika ulimwengu wa Kiislamu kwamba mambo ya mijadala ya kielimu na minadhara ya kielimu watu hufanya hivyo. Sasa ndio haya waambiwa tu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema mahali fulani, wala hutaki kufuatilia kabisa, kwa sababu shekhe kanena tayari, wewe watafuta dufu lako, walipasha moto, wadunda kweli kweli, na vitoto umevipanga pale na sare zao umepanga vitoto vya cheza. Mtaimbaji Ibn Taymiyyah akasema, basi wacheza tu. Ibn Taymiyyah akasema wapi? Basi kasema tu kwenye juzu amma wapi, shauri yenu, lakini kasema. Kwa tunazungumza maneno haya kwa maslahi ya vizazi vijavyo, pengine labda watu wakasikia wakaelewa, na wale ambao Allah amepata taufiki katika watu waliopo. Kwa hiyo shekhe hapa akaulizwa jambo hilo kwamba sasa watu wamekusanyika wakawa wanafanya mambo hayo, kwa maana wamekusanyika wanasoma Qur'an. Qur'an ni khair, na anasema kwamba Qur'an si khair. Qur'an haramu, haramu ha? Kusoma Qur'an haramu, maswahaba hawajasoma. Kwa ile yachukuliwa, maana hicho ni chungu hicho, qidr, ni chungu kinachemka. Sasa haya, chukua tia pale, hiyo halali. Kitu kingine kuimba mashairi, maswahaba waliimba msikitini. Omar alimtazama mtu pale alikuwa akiimba yule, akamwambia mimi nilikuwa nikiimba katika msikiti, yuko ambaye ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo maswahaba waliimba, chukua ile ingiza hapo kwenye chungu hicho hicho. Haya, dufu, pigwa dufu. Mtume swalla salam alipokewa Madina kwa kupigwa dufu, na pia aliwekwa mwanamke aliweka nadhiri kwamba amwambia Mtume, mimi nimeweka nadhiri, in raja'aka Allahu salima, Allah akikurudisha wewe hali ya kuwa uko salama, ghaniman, hali ya kuwa ni mwenye kupata ghanima, mimi nimeweka nadhiri kwamba nitapiga dufu kwenye kichwa chako. Mtume swalla sallam akamwambia, Ikiwa wewe umeweka nadhiri basi fanya. Fanya. Mwanamke akadunda dufu kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dufu liko kawekwa pale. Kucheza, wacheza mahabasha. Wa Ethiopia wamecheza. Kwa hiyo ingiza hapa. Kwa hiyo alafu linakorogwa pamoja, inakuwa ni chakula gani sijui hicho? Mseto au makanda. Sasa haya mambo yametajwa, aulizwa sasa imamu huyu, je, yafaa kuhudhuria katika hadhara kama hiyo pamoja na watu hao? Fatwa hii tukaielezea na tutaielezea tena katika munasaba insha Allah. Leo sitaki kuizungumzia hii kwa sababu jana tuliigusia, isipokuwa katika tafsiri ya Qurtubi pale amesema hivi, madhhabu sufia, bila ya kuweka hadha wala hadhihi, anasema madhhabu sufia batalatun wa dalalatun wa jahalatun wa dalala. Yeye anahukumu madhehebu ya kisufi moja kwa moja kwa kauli yake ile. Lakini kwa kauli nyingine ambayo imetajwa na al-Imamu Ibn Hajar al-Makki katika Kafu Raai, kuwazuia wale wapumbavu, maana ndio maana yake ar-raai, inasomwa kwa fathi ya ra, ar-raai. Kadhalika pia imethibiti kusomwa ar-ruai war-riai, ni wale siflatun annas wa ghawghauhum. Kwa hiyo kuwazuia wale muharramati allahwi wassamaa, kuwazuia na vitu vile vya lahu, vitu vya haramu katika lahu na samaa. Yeye ameelezea akasema kwamba madhhabu as-sufia au madhhabu sadati as-sufia anna hadhihi batalatu wa dalala, kwamba haya katika madhhabu ya mabwana wakubwa wa kisufi kwamba haya ni mambo ya batili na ni upotevu, panahitaji kuhakikiwa. Imamu huyu Abu Bakr amesema madhhabu sufia batalatu wa jahalatu wa dalala, au amesema madhhabu sadati sufia anna hadhihi batalatu wa dalala. Kunahitaji kuhakikiwa katika chapa na nukuu zilizokuja kutoka kwa wanawachuoni kuhusiana na maneno haya. Kwa hiyo ala kulli hali pakasemwa hivyo, pakatajwa asili kwamba asili ya mambo haya kucheza namna hii yametoka wapi, imekwenda namna hiyo. Tukamalizia darasa yetu katika sura hii. Sasa hapa kuna maneno ya Imamu Suyuti. Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida'i katika ukurasa wa 275 ana maneno haya kuhusiana na kadhia hii. Anasema wa minal muhdathati الرقص والغناء في المساجد، ومن المحدثات الرقص والغناء في المساجد أو الضرب بالدف والرباب أو غير ذلك من آلات الطرب، فمن فعل ذلك في المسجد فهو مبتدع ضال مستحق للطرد مع الضرب، لأنه استخف بما أمر الله بتعظيمه. Sasa sisi kama wao tungetafuta ngoma zetu tukapiga kwamba Suyuti kasema. Anasema na katika yaliyozushwa ni kucheza na kuimba. Katika mambo yaliyozushwa katika dini ni mambo ya kucheza na kuimba misikitini. Kama kadhia hiyo yafanyika msikitini. Sasa katika mambo yaliyozushwa ni kuimba na kucheza msikitini au kupiga dufu. Na arrabab ni chombo, ni alatun musiqiya min alailati alwatariya, Wa hiya ibaratun an sunduqin mujawwafin lahu itarun khashabi alayhi min alqit'atun min aljild wa a'lahu miftahun wahid, ndio inaitwa arbab. Kwa hiyo anasema au ala nyingine min alati tarabi, miongoni mwa ala za tarab, ala za mziki. Faman fa'ala dhalika, atakayefanya hivyo, atakayeimba na kucheza msikitini na kupiga dufu msikitini, asema fahuwa mubtadi'un, huyo ni mzushi. Mwingine akaongeza, lakini hapo Suyuti amekusudia mubtadi'un bid'atan hasana, sio huyo ni mwenye kuzua. Sasa unaweza kuongeza hapo mbele mwenye kuzua bid'a nzuri, lakini anaendelea kusema dhalun, mpotevu. Huyo mwenye kuzua bid'a nzuri ni mpotevu. Mustahiqun litardi, ni mwenye kustahiki kutolewa, kufukuzwa msikitini. Ma'a dharbi, pamoja na kipigo, piga ngumi, piga teke, piga bakora, toa, peleka huko na matwali yake. Ndio anavyosema, msitoke hapa mkaenda mkapiga watu, mweza mkapigwa nyinyi pia. Lakini hivi ndivyo asemavyo Suyuti. Yeye anazungumza na watu wenye shani, wenye mamlaka, kwa maana kwamba wewe ukiwa na mamlaka watu kama hawa, kama ni hapa Tanzania wapelekee FFU, Field Force, kama kule Kenya wapelekee GSU na tear gas. Kwanza wanapigwa mabomu ya machozi, alafu kila itoka rungu, toka rungu, ingia kwenye karandinga, sio? Ndivyo wanavyosema kwamba fahuwa mubtadi'un dhalun mustahiqun litardi ma'a dharbi, huyo ni mzushi aliyepotea anayestahiki kufukuzwa na kupigwa. Li'annahu istakhaffa bima amara Allahu bita'dhimihi, kwa sababu yeye amekidharau kile ambacho Allah ameamrisha kitukuzwe. Yeye amekifanyia dharau. Unapiga ngoma msikitini alafu unacheza ngoma, huyo atakuwa amedharau kitu kikubwa ambacho Allah tabaraka wa taala amekitaka kukiadhimishwa. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, katika nyumba hizo Allah ameidhinisha kwamba nyumba hizo zitukuzwe na litajwe ndani yake jina lake. Wewe waimba tu nyimbo zako azifanya, usema li khamsatun utfi bihim nar aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Ndio msifu vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nina watu watano, kwa hao watu watano nitauzima moto wa jahannam, moto nitauzima. Wakwambia hujaelewa. Haya, waelewesheni watu wenu mpaka waelewe. Kwanza wenyewe tafsiri hawajui. Mtu aimba tu maana yake nini hajui. Au hiyo imeachwa kwa mashehe tu wajue wao tu. Lakini wewe uulize watu wengi wanaosoma zile kasida, hata zile matini zake hawazipatii, kwamba hapa neno hili maana yake. Wengi wao kwa hivyo waimba tu kwa sababu mwimbo. Sasa waimba wacheza ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Sasa haya si maneno yetu sisi, kilichotupelekea tuyafukue maneno haya na tuyatoe katika hadhara za watu ni ule uzuzi uliozuliwa dhidi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Falyuadhdhin almuadhdhin. Tayib, tunaendelea na masala mengine, tunaongeza kidogo katika masala. Kwa hapa tumeona kwamba katika mambo ambayo hata baadhi ya wanawachuoni ambao kwa upande wa masufi asufia wanawakubali, kuna mambo ambayo hayakubaliki kwao, wanayapinga. Miongoni mwa hayo ni kupigwa ngoma katika misikiti na watu wakaimba wakacheza.
Pia inasemekana kwamba katika historia ya nchi hii hapo kipindi cha nyuma, na sidhani kama inafika miaka 100, kuna watu walifungwa jela kwa sababu kwa amri ya mufti wa Tanzania kwa wakati huo, kwa sababu walipiga dufu msikitini hapa Tanga. Sijui ilikuwaje kuwaje mpaka mambo yamebadilika. Historia hii mzee Abdallah ijue vizuri, lakini leo hayuko kwa sababu linamuhusu mtu wa karibu yake. Mtu amefungwa jela, kahukumiwa kwenda jela baada ya kufanya hafla na kupiga dufu msikitini. Mufti anatoa hukumu kwamba huyu afungwe, na akafungwa. Wakati huo ulikuwa mufti ni Sheikh Ali bin Hamid al-Buhri, kama sijakosea katika historia. Kwa hiyo inaonekana ni mambo yamekuja juzi juzi tu, maana kama sijasahau itakuwa Sheikh Ali amefariki mwaka 1957 miladia. Kwa hiyo suala hili haliko la watu kucheza na kupiga madufu misikitini, limekuja karibuni, halina miaka 100, na Uislamu wetu una miaka 1437 tukitokea kwenye hijra, tukichanganya na Makka miaka 13, 1450 tangu bi'tha, miaka 13 ya Makka ukichanganya na miaka 37 baada ya 400 baada ya 1437 ukichanganya na 13 tangu bi'tha ni miaka mingapi? 1450. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halikiuki miaka 100. Ukilipa miaka mingi basi sema miaka 150. Kwa jambo la juzi tu. Lakini sasa hili ndio limekuwa ndio maarufu, yani kwa maana ndio jambo jema na kinyume chake ni munkar. Ukikataza hiyo utakuwa umefanya munkar. Sasa kuna suala jingine ambalo pia linadhihiri, wanawachuoni wanalizungumzia, ni suala la qiyam. Watu wanasoma mfano katika Al-Barzanji wanasoma qad istuhsina al-qiyam inda dhikri maulidihi ash-sharif, au qad istahsana al-qiyam inda dhikri maulidihi ash-sharif a'immatun dhu riwayatin wa rawiya. Walisema sallallahu alayhi fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba qad istahsana alqiyama, wameona vizuri kusimama inda dhikri maulidihi sharif, wakati wa kutajwa uzao wake au mazazi yake matukufu. Aimmatun dhau riwayatin wa rawiya, wameona vizuri wanawachuoni wale wenye riwaya, wapokezi wa hadithi na habari, wameona ni vizuri inapokuwa ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wasimame. Anapotaja mazazi yake kama Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa kazaliwa, watu wasimame. Kwa hiyo fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmahu, basi tuba ni shajara katika janna. Kwa hiyo pepo atapata yule ambaye kumekuwa kule kuadhimisha kwake ndio makusudi, ndio upeo wa makusudio yake na ndio lengo lake. Yeye amekusudia kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mashehe umempa pepo huyo. Si kwamba kuna hadithi. Mashehe wenyewe wapokezi wa habari wanaona kwamba huyu tumuingize peponi. Kwa hiyo huyu atapata pepo. Fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmahu. Kwa hiyo hili lipo na kuna kauli nyingi zinakuja mpaka wanasema kwamba kwa nini wanasimama? Wanasema kwamba wanasawi kwamba sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia. Bali wengine wamefikia kusema kwamba Mtume afika kweli.
Kwamba aja kweli. Mwingine anasema sasa itakuwaje leo Lamu kuna maulidi, Kismayu kuna maulidi, Hargeisa kuna maulidi, Tanga kuna maulidi, Mombasa kuna maulidi, labda tarehe usiku wa kuamkia tarehe 12 karibu Tanzania nzima na dunia nzima. Sasa atakwenda kwenda vipi leo? Kuna maulidi Tangamano, akitoka hapo atakwenda Mnazi Mmoja, sio? Sasa kama ikiwa kiamu kimeafikiana, yani mushkeli umekuja kwa baadhi ya watu. Sasa mashekhe wajibu, kwani malakul mauti afanyaje? Hujasikia wewe Unguja kuna mtu kafa, Komoro huko Ngazija, si wapi, wakati huo huo Sasa malakul mauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam nani bora? Kwa kashinda hapo tayari Sasa ingekuwa watu wanakwenda kwa mashindano kama hivyo, basi tayari kashashinda kweli. Lakini sasa mambo hayaendi namna hiyo, mambo yanakwenda kwa dalili. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba aja kweli, wengine wanasema ni mzuka tu, ukishapanda ule kwamba mtu anakuja na hisia fulani hivi kwamba sasa ndio tayari. Kwa hiyo aona kama anamuona hivi, si kwamba aja, afikiria tu sasa mpaka sasa ndio ile shughuli inakuja sasa, hisia kwamba sasa ndio kaja sasa. Kwa hiyo mambo ya kubuni tu. Wengine wasemaje kweli? Na hili la kwamba hapa kuna maulidi, pale kuna maulidi, ile sikupe shikali, ni kama vile malakul maut. Allahu almusta'an. Alawi al-Maliki katika kitabu chake al-Ihtifal bil Maulid katika ukurasa wa 103 anasema fannasu yaqumun ihtiraman wa taqdiran lihadha at-tasawwur al-waqi'i fi nufusihim an shakhsiyyati dhalika ar-rasul al-'azim mustash'irina jalal al-mawqif wa 'azamata al-maqami huwa amrun 'adiyyun kama taqaddam ويكون استحضار الذاكر ذلك موجبا لزيادة تعظيمه. Anasema watu wanasimama kwa ajili ya kuheshimu na kutukuza hii taswira yenye kupatikana katika nafsi zao kwa shakhsia ya huyo mtume mtukufu. Sijua hata wale mateja wanakula unga, anaweza akakaa mahali mwenye pengine chini ya mti kama ni mwarobaini au mwembe, kashakula unga wake, sasa afikiria kwamba sasa yuko ndani ya Texas ya Amerika huko, anakata mitaa tu na ute unamwagika tu hivi. Zile ni hisia, huwezi kumlaumu, huwezi kumwambia wewe muongo nini. Zile ni hisia tu amezitengeneza mwenyewe kwamba sasa, au yuko ndani ya mahoteli makubwa makubwa kwenye swimming pool anaogelea, kumbe kakaa hapo kapauka kabisa, hajaoga miezi mitatu ili hajafua, kwa ovyo ovyo, makucha ovyo ovyo, lakini ana hisia kwamba yuko katika sehemu kubwa kabisa. Zile ni hisia tu. Kwa hiyo Sheikh anataka tuziheshimu hizi hisia za watu, kwamba sasa watu wanasimama, mtu amekaa amefikiria, sasa ona sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasimama sasa. Kumbe hizi hisia zimetoka mbali sana. Kwa hiyo anasema wanasimama kwa kuheshimu ile taswira inayopatikana kwenye nafsi zao ya shakhsia ya huyo mtume, kama ipo kweli hiyo taswira kwamba watu sasa wamekaa ile khushu, Mtume swalla salam akawaingia katika nafsi zao. Labda mzee tumuulize kule, maana alikuwa akihudhuria maulidi, ukikaa unaona sasa Mtume swalla salam ndio huyu amekuja sasa hivi aweza kunipa mkono, yani ile hisia inakuwa hivyo. Au wewe unafikiria mambo mengine, sasa mdundo tu watu wacheza basi. Sasa waelewa kwamba sasa kuna zungumzo kitu gani mpaka hizo hisia zije. Kwa hiyo wanasema mustashirina jalala almawqif, hali ya kuwa ni wenye kuhisi ile utukufu wa mawqif ile, wa adhamata almaqami, na utukufu na ukubwa ile maqam. Wanasema hilo ni jambo la kawaida kama ilivyotangulia, na inakuwa kule kuhudhurisha yule mwenye kukumbuka hilo Kunapelekea kwenye kuzidi kupenda, kwenye kuzidisha kumwadhimisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano maneno kama hayo pia yamezungumzwa na huyu Muhammad Ali bin Hassan al-Maliki katika Tahdhib al-Furuq wal Qawaid as-Sunniyya fi al-Asrar al-Fiqhiyya, juzu ya 4 ukurasa 277. Sasa sikiliza anachosema, anasema annahu ay al-qiyama عند ذكر مولد النبي صلى الله عليه وسلم في تلك القصص قد اشتهر في تعظيمه صلى الله عليه وسلم واعتيد في ذلك، فعدم فعله يوجب عدم الاكتراث بالنبي صلى الله عليه وسلم وامتهانه. Anasema huko kusimama wakati wa kutajwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika visa hivyo ni jambo lililotangaa katika kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumezoewa katika hilo, kwani kufanya hivyo. Kwa hiyo kutokufanya kitendo hicho cha kusimama kunapelekea kutokumjali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunapelekea kumdhalilisha, yujibu mtihanahu, vile vile kunapelekea kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamesimama, bwana wewe umekaa, hii ni dharau, wamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fayakunu kufran mukhalifan liwujubi ta'dhimihi, kwa hiyo inakuwa ni ukafiri unaokhalifiana na uwajibu wa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamesimama, wewe unadharau Mtume, Mtume kaja, eh? Wewe umekaa. Watu wamefikia mbali bwana, watu wamefikia kusema kwamba asiyesimama atakuwa amekuwa kafiri. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa tusiendelee sana, lakini kuna hadithi ambayo ni sahihi. Anasema Sheikh Muhammad Hassan al-Hajawi Al-Thalabi kwamba suala watu kusimama, sema qala Sheikh Muhammad bin Sheikh Muhammad Ash-Shami fi siratihi, anaeleza katika sira yake hiyo ukurasa wa juzu ya kwanza ukurasa 415, anasema jarat adatu kathiri min almuhibbin, imepita ada ya wengi katika wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'u bidhikri wad'ihi sallallahu alaihi wasallam, wanaposikia kutajwa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yaqumu ta'dhiman lahu sallallahu alaihi wasallam, kusimama kwa ajili ya kumwadhimisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alqiyamu bid'atun la asla lahu, na kisimamo hiki ni uzushi, hakina asili yoyote, kwa sababu kuna hadithi sahihi ameitaja Imam Ahmad katika musnad yake, pia ipo katika Mukhtasaru Shamail, Ash-Shamail al-Muhammadiyya, yani kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas anasema ma kana shakhsun ahabbu ilayhim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na mtu ambaye anayependeza zaidi kwa wao kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakanu idha raauhu lam yaqumu, walikuwa wanapomuona hawasimami. Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, hakuna anayesimama, watoto wamekaa. Aja kikweli, sio ile kuja kufikiria kwa hisia, aja kikweli, huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje, hawasimami. Lima ya'lamu min karahiyati dhalika, min karahiyatihi lidhalika, kwa vile wanavyojua kuchukizwa kwake na hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukia sana hilo na akiwakataza watu. Kwa hiyo masahaba walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia hakuna kusimama, watu wote wanakaa wanamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mbona mambo kama yamebadilika sasa? Kitu gani kilichobadilisha baina ya kuwa yeye yuko hai na masahaba zake na wao wakimpenda sana kushinda sisi, wakimheshimu sana kuliko sisi, wakimsikiliza sana kuliko sisi, wametekeleza wajibu wao kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi, lakini walikuwa wakimuona aje hawamsimamii.
Sisi tukaamua kwamba akija tena haji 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 kabisa, wajidanganya mwenyewe. Mbona sasa tusimama kwamba tumsimamia yeye, mpaka watu wafikie kusema kwamba asiyesimama atakuwa amemdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam na amefanya jambo la ukafiri. Hii ni dini gani tena hii? Hii ni dini hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kuna dini nyingine ambayo watu wenzetu wanaifuata? Tayib. Kadhalika mfano wa haya ameyazungumza Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami katika Al-Fatawa hii nilikuja nayo jana, leo nilikuja nayo Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Ana maneno humu ameyazungumza alipokuwa akizungumzia masala ya kusimama wakati wa kusikia kauli yake Taala, ataa amrullahi fala tastajiluhu, katika surati An-Nahl ile, kwamba Al-Wahidi katika sababu nuzuli ameelezea kuwa ilipoteremka aya hii, aliulizwa swali hilo, ilipoteremka aya hii Mtume swalla sallam alisimama. Sasa watu kuona Mtume swalla sallam amesimama na wao wakasimama. Sasa je, anaulizwa shekhe, fahal yusannu lana idha qara'nahu an naqum, je, imekuwa ni sunna kwetu sisi tutakapoisoma hii sura hii tusimame au la, au hapana? Fa in qultum na'am, mkisema ndio watu wasimame, fahal yahtassu bilqari'i au yashmalu almustami'a, tukisema kwamba watu wasimame, je, jambo hili litamhusu yule msomaji tu au itamuingia hata itamuenea hata yule mwenye kusikiliza? Wa in qultum la fahal yamna'u min dhalika au la, na mkisema hapana, kwa maana kwamba ukisema kwamba haifai kusimama, je, jambo hili lakataliwa? Jawabu ndio ikaja sasa, akaanza kuelezea kwamba Imamu Al-Wahidi ametaja katika sababu nuzuli kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhuma ameelezea ilipoteremka aya hapa, ametaja iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, walisema baadhi ya makufari kuambia baadhi yao, bwana huyu anadai kwamba kiyama kimekurubia, famsiku an ba'dhi ma kuntum ta'malun, kwa jizuieni, acheni, jizuieni yale baadhi yale yaliokuwa mkiyatenda, hatta tandhuru ma huwa kainun. Akaeleza mpaka akafikia kusema sasa kuhusu masahaba, akasema wanadhiru dhalika, na mfano wa hilo, kwamba yeye amesema kwamba hakuna kusimama. Mfano wa hilo fi'lu kathirin inda dhikri maulidihi sallallahu alaihi wasallama, ni kitendo cha wengi, ni kitendo cha watu wengi wakati wa kutajwa uzazi wake, mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa wad'i ummihi lahu, na kumzaa yeye mama yake, yani kuzaliwa na mama yake, min alqiyami, katika kusimama. Ni mfano wa kitendo hicho, ni mfano wa kitendo cha watu wengi ambao wanaposikia kutajwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzaliwa na mama yake wanasimama. Asema wa huwa aidha bid'atun. Ibn Hajar al-Makki anasema na hilo nao vile vile ni uzushi, lam yarid fihi shay'un ala anna an-nasa inma yaf'aluna dhalika ta'dhiman lahu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hilo halijapokewa katika hilo kitu chochote kwamba watu watafanya hilo kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema hivi, maneno haya yanafanana yale maneno ya Sheikhul Islam katika Iqtidau Sirat al-Mustaqim, fal'awamu ma'dhuruna lidhalika, watu wajinga watapewa udhuru katika hilo, hawatapata dhambi. Kwa hiyo chagua mwenyewe kwamba sasa ukishajiingiza katika safu ya wajinga umepona, kwamba ulikuwa hujui ukawa wasimama. Sema mjinga yule, wajinga wale watapewa udhuru, bikhilafi alkhawas, kinyume na wale watu maalum, watu wa ilmu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis-sawabi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi usawasawa. Sasa ikiwa haya ndio maneno ya wanawachuoni wao, tena maneno mengi huyu, haya ndio maneno ya wanawavyuoni wao bila ya kuwazulia kama wao wanavyomzulia Ibn Taymiyyah na wengineo.
Wasema maneno haya, mbona sasa wao wafanya? Kwa sababu hadithi kweli zimekuja kukataza na masahaba walikuwa hawafanyi. Wanawachuoni wao wasema bid'a haifai, jambo la bid'a, na yule ambaye atafanya hivyo atakuwa amefanya jambo la uzushi. Lakini ikiwa ni mjinga atapewa udhuru, kwa sababu kuna udhuru, al-udhuru biljahli, kuna kupewa udhuru kwa ujinga. Sasa mbona unajifanya wajua sana wewe? Kwa hiyo wewe si mjinga, utaingia katika wale ambao watakuwa kwenye makosa. Lakini kama wajifanya tu lakini hujui, basi utasamehewa kwa upande fulani. Kwa hiyo haya ndio maneno ya wanawachuoni wao, lakini bado wao wanasimama, sijui wana kitu gani wenyewe. Tutosheka na haya kwa sababu muda umekwenda sana. Lakini pia wana maelezo kuhusu Subki na kisa cha fulani kwamba alisoma kasida fulani akasimama na mengineyo. Wa an yanhadha al-ashrafu inda samaihi qiyaman sufufan au jithiyan ala rukabi, maneno ambayo si dalili yoyote. Lakini chukue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Anas, wanasema ma kana shakhsun ahabba ilayhim min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kanu idha ra'awhu lam yaqumu lima ya'lamuna min karahiyatihi lidhalika. Hakuna mtu alikuwa akipendwa zaidi na hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wanapomuona hawamsimamii kwa sababu vile wanavyojua kuchukia kwake hilo. Mbona wafanya jambo la kumchukiza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahu ta'ala a'lam. Leo tutaishia hapa, lakini mmesikia maneno ya Suyuti. Suyuti wasema watu hawa wafukuzwe, watolewe misikitini, tena kwa kipigo. Mtu huyo mubtadi dhalu mustahiqun litardi ma'a dharbi. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.